Mark my point here, demo account haitakutest wewe kujua psychologically how stable you are. Real account ndio itakutest wewe mwenyewe ujue psychologically how you behave when you are in a loss, lakini pia when you are in the profits. The other tip ambayo inabidi uconsider, jaribu kutumia indicator, kwa sababu unapofanya backtesting literally haujui kama hiyo siku ilikuwa ni mchana, usiku au time session gani. Now nitaangalia hapa, kuna session ya kwanza ambayo ni London, hii na trade. Tokyo session si trade, kwa unaweza nikaitoa. I hope uko fresh. Karibu kwenye channel yetu ambayo ni FXBuniversity. Kwenye hii video hautakiwi kabisa kufanya makosa ambayo nitayaongelea hapo baadaye, ikiwa ni kwanza unaanza safari yako ya trading. Topic muhimu ambayo naongelea siku ya leo inahusiana na backtesting. Kama ilikuwa haufahamu, kila trader wa namna yoyote ile huwa anakuwa na kinakiita trading strategy, na ile trading strategy ndio inaamua win rate yako iwe ni ya namna gani. Kuna ambao wanakuwa na highest win rate kwa maana labda ni 90%. Kuna wengine anakuwa na low win rate ya strategy ambayo anakuwa anaitumia. So kitu cha muhimu ambacho inabidi uzingatie kabla ya kuconsider hiyo strategy yako, inabidi ufanyie kinakiita backtesting na forward testing. So backtesting huwa tuna base sana kwenye data ambazo zimepita au kwenye historical data. Kuna baadhi ya platform ambazo zinakupa specifically for free, kuna nyingine ni premium ambazo inabidi ulipie ili uweze kutesti strategy yako. So trading strategy ni methodology ambayo unaitumia wewe kuexecute trades zako sokoni. Unapokuwa unaingia trades, lazima uangalie vitu ambavyo vinakuwa ni muhimu kama labda market strategy, I mean, labda market structure, price action, kulingana na wewe rules ambazo umeziweka ili uweze kuzifata. Sasa kuna vitu ambavyo inabidi uvizingatie unapokuwa unafanya backtesting. Ni makosa mengi sana ambayo huwa tunayafanya pasipo kujua au pengine ni kujua, lakini unajikuta umefanya makosa unapokuwa unachanganua kujua strategy yako iko na win rate asilimia ngapi. So kwenye hii video nitakufundisha namna ya kufanya backtesting kwa usahihi zaidi, na hii ndio video muhimu ambayo kabla haujaanza kupangilia maybe new year resolution kwenye your own trading journey for 2025. So welcome, mimi jina langu naitwa Client Nikas. Kama we ni mgeni kwenye hii channel, consider kusubscribe, consider kulike, lakini pia unaweza ukashare na marafiki wote ambao wanakuzunguka ili mradi tu wajifunze kupitia hii channel yetu. So let's get into it. So kitu cha kwanza ambacho inabidi ukizingatia unapokuwa unafanya backtesting tunaita ni inabidi udefine kwanza trading strategy yako. Nikisema kudefine trading strategy yako, namaanisha inabidi uainishe ni vitu gani ambavyo utakuwa unaviangalia pale ambapo utakuwa unafanya backtesting. Namaanisha kwa maana ya wewe tayari ushajua ni day trader, swing trader ama position trader, pengine labda umeshajijua wewe ni scalper. So lazima ujue ni vitu gani ambavyo wewe unaangalia kabla ya kuexecute trade yako. Kila mtu ana namna nyingi ambayo anaweza akafanya backtesting kwa maana ya strategy yake yeye mwenyewe ambayo anakuwa anaitumia. Hiyo ni step number moja. So step number moja, inabidi ujue ni vitu gani ambavyo unaviangalia kwenye your own trading strategy pale ambapo unataka uexecute trade. But namba mbili, inabidi ugather sasa historical data. Nikisema kugather historical data, basically ni kwamba inabidi ujue platform ambayo utaenda kuitumia kwa ajili ya kufanya backtesting. For specific, mimi huwa natumia TradingView, na bahati mbaya kama maybe wewe unataka kufanya backtesting especially kwenye lower time frames, TradingView hawakupi ile free, huwa kuna ile premium. Free wanaanzia, unaweza kufanya backtesting kwenye time frame kubwa kwa maana ya daily, weekly mpaka time frame kubwa kubwa, lakini ukiwepo unataka kufanya backtesting kwenye lower time frames especially ambayo ndio inakuwa more Naweza nikasema more legitimate ukiwepo nataka uconsider strategy yako iko na win rate kiasi gani, kwa sababu kwenye normal aspects huwezi ukafanya entries kwenye one day, huwezi ukafanya entries kwenye one week, so literally lazima ufanye entries kwenye lower time frames. Now kitu ambacho inabidi uzingatie, inabidi ufanye kitu nakiita ulipie kuwa na premium ili wanakupa zile premium features. So nimekuwekea link kwenye description yangu hapa ya hii video ambapo unaweza ukafuata hiyo link literally kama unataka ulipie ikawa wakakupa hata discount hasa kipindi hichi ambacho ni cha holidays. Na kitu muhimu ambacho inabidi ukizingatie, ukishalipia wana zile monthly subscriptions, unaweza ukalipia maybe kwa mwezi kama unataka utesti, uangalie namna ambavyo unaweza ukafanya backtesting. Na kile ambacho inabidi ukizingatie, unabidi uselect pairs ambazo wewe unataka uzi trade. Now inaweza ikawa let's say GJ, nachukulia tu mfano, unaweza ukatafuta pairs labda tano ambazo unataka uzi trade. Ukishajua pair fulani, then ziweke kwenye watch list. TradingView wanakupa sehemu ya watch list, wanakupa sehemu ambayo unaweza ukajua ni namna gani ambavyo utakuwa unafanya backtesting. So nitashare hapa kwenye screen namna ambavyo unaweza ukagather information zako, right? Tachagua hapa pair hii hapa ni GBP JPY. Now kwenye GBP JPY utaona hapa kwenye trading view wanakupa top. Kuna hii sehemu ya top hapa. Na kwenye top utaona kuna sehemu wamekwambia bar replay. Hapa kwenye bar replay ukiclick unaweza ukaselect areas ama historical data ambazo unataka uzifanyie we mwenyewe backtesting, kujua kwamba je, strategy yangu kama ningekuwa na trade kipindi hicho ingekuwa ina win rate asilimia gani, alright? So ukisha select bar replay ama replay mode, unaweza ukatafuta sasa ni eneo lipi ambalo wewe mwenyewe unataka uanzie. So kwa tip muhimu hapo ambayo inabidi uzingatie, jaribu kutumia monthly time frame kwa ajili ya kugather zile information. Kwa mfano kama hapa, ngoja nifanye kitu kimoja, naweza nikaanzia kwenye nikaselect hapa kwenye monthly. Nikiselect kwenye monthly, naweza nikataka nijue data, historical data ambazo zilikuwa naanzia let's say labda miezi 6 nyuma. So nitachokifanya nita click hapa bar replay mode, then nita click kuanzia hapa. Alright. So nikisha click kuanzia hapo, basically ni kwamba hizi zote ndo data ambazo nitakuwa nazitumia. So nikiswitch kwenye lower time frame, ngoja ni kuna baadhi ya vitu hapa nivitoe, alafu ni switch kwenye lower time frames. Hivi ndo vitu ambavyo tayari nisha delete. So nikiswitch kwenye lower time frame, let's say weekly time frame, tayari nakuwa najua kwamba inabidi ni test strategy yangu based on the current one. Umuhimu wa kuanzia kwenye monthly ni kwamba ukiswitch kwenye lower time frame sasa inakuwa huwezi kujua kilichokuwa kinaendelea, kwa maana kuna mtu mwingine anaweza akasema backtesting tayari unakuwa ushajua market direction, kwa literally haitakusaidia kitu chochote. Hapana, as long as tayari umesha tafuta data kuanzia kwenye higher time frame, let's say kwenye monthly. Kwa mfano kama hapa siwezi kujua nini ambacho kwa kinaendelea, even though tayari nishaona kwenye monthly, lakini lazima nitafute zile precise entry, vitu gani ambavyo nikiviona inabidi ni execute trade, let's say kama itakuwa ni candle formations ama market structure, ama kwa kipindi hicho ni kitu gani ambacho inabidi nikiangalie. The other tip ambayo inabidi uconsider, jaribu kutumia indicator, kwa sababu unapofanya backtesting literally haujui kama hiyo siku ilikuwa ni mchana, usiku au time session gani. Kitu muhimu ambacho inabidi ukizingatia, ingia kwenye indicator. Sehemu ya indicator kuna indicator tunaita ni time, ni market sessions. Kuna hii hapa indicator imeandikwa FX market session. Kama hauna unaweza uka search hapo, andika FX market sessions. Hii FX market session itakuja ni indicator ambayo itakuguide wewe mwenyewe like mfano kama kujua kipindi hicho ambacho unataka wewe mwenyewe kufanya backtesting ilikuwa ni usiku ama mchana, ili kujua namna ambavyo strategy yako inaweza ikawaka au kupitia kwenye time session fulani. So niki click hapa utaona inakuwa added. So niki add inabidi pia ni ifanyie settings. So settings zake nakuwekea hapa namna ambavyo unaweza ukafanya settings. So the settings ni ki double click, I can double click right this and then nitachagua time sessions ambazo mimi huwa na trade. So specifically mimi wanapenda kutrade ikiwa ni London session Na ikiwa ni New York session. So session zingine hapa ninazitoa. Now nitaangalia hapa kuna session ya kwanza ambayo ni London, hii na trade. Tokyo session si trade, kwa unaweza nikaitoa. And then Sydney session pia ninaitoa. Basi hivyo tu, lakini vingine unaweza ukaangalia, itakuonyeshea in the previously of how many days. So naweza nikachagua maybe labda siku 5 nyuma, so nita edit hapo, then nita click okay. So tayari hapo nishajua kwamba na test data. Now nikiswitch, mfano kama hapa ni 2 hours time frame, naweza nikaona hapa hii ni ndani ya New York session. So basically nikiwepo na backtesting nitatafuta, nitakuwa najua kwamba right now na test my own strategy kwenye New York session, na hapa ilikuwepo tayari tupo kwenye New York session. So for example niki click bar replay nitakuwa najua kwenye New York session GJ ilikuwepo nafanya nini the next day. So hata kama ukiwepo unatafuta entry unakuwa unajua kwamba hii entry ambao umeitake ilikuwa based on which sessions. Kama hii hapa ilikuwepo ni ndani ya session, kwa najua ni siku moja, na hii hapa ilikuwepo ni siku nyingine ambayo ili imetokea wakati ambao ni wa usiku, kwa hiyo ni Tokyo session. Alright. So hicho ndo kitu cha muhimu kwa ambacho inabidi ukizingatie. Lakini kitu cha tatu inabidi uinput rules. So rules mojawapo ambazo unaweza ukazifanyia wewe mwenyewe maneuver ni kama hizi software, mfano kujua time sessions, ama unaweza ukataka ujue platform ambao unataka ufanyie backtesting namna ipi ambao utakuwa una journal trades. So unaweza uka journal manually, lakini pia mara nyingi wanapenda ni recommend platform inaitwa Notion. Ni one of the platforms ambazo mi personally inanisaidia ninapotaka ni journal vitu vyangu ambavyo vinahusiana na trading na ambavyo havihusiani na trading. So unaweza ukaifanyia wewe mwenyewe namna ambavyo unajua ili uweze kujua results za backtesting yako itakuwa ya namna gani. Put trading rules. So trading rules guys, yeah, kuna kitu ambacho inabidi ukijue kabla haujafanya entry. Literally kuna vitu ambavyo tayari ushavijua na utakuwa unavizingatia, especially kwenye entry execution. Nikisema kwenye entry execution, labda unataka ujue market structure, unataka ujue candle formation imekuwa formed vipi ili wewe iweze kukupa go ahead mpaka uexecute trade, au hata kama sio hivyo, kuna baadhi ya huyu vitu ambavyo inabidi uviangalie kabla ya kuexecute trade. So hakikisha wakati unafanya backtesting tayari umeshaviandika chini au umetumia kama hiyo application ambayo nimwambia inaitwa Notion, unaweza uka highlight, tunaziita ni framework. I mean, unaweza ukajaribu tu namna yote ambayo unaweza ukaiita ili ujue namna gani ambao utakuwa unafanya entry yako. Lakini the last point ambayo inabidi utumie kwa ajili ya kufanya backtesting yako, lazima uanalyze na kurefine. Sasa nimeshaeka sheria zangu kwamba nitakuwa naangalia vitu hivi kabla ya kuexecute trade, so natakiwa ni vifate, na ukivifata literally utakuja ugundua kwamba kitu fulani labda kinatokea labda si muda sahihi. So unaweza ukarefine kwamba kabla ya kuexecute trade labda niangalie kitu hichi, labda kinatokea sana kwenye time session fulani. Kwa mfano, kuna baadhi ya pairs, mfano USD ambazo zinakuwa more active kwenye New York session, labda wewe kwako hazi resonate na exact time session ambayo wewe unakuwepo uko active kwenye market. So literally inabidi urefine kwamba mimi nitakuwa na trade London session ama New York session ambayo inakuwa inaendana na your own lifestyle. Kitu ambacho ni cha muhimu sana sana, lazima uwe na trading plan. So trading plan ndio hizi rules zako, tayari ushajua namna ambavyo uta execute trade. So trading plan ni inakuguide kwamba kabla huja execute trade vitu gani ambavyo unabidi uvimark. Kwenye trading plan yako lazima kuna vitu kadhaa ambavyo inabidi uwe navyo, ambapo cha muhimu sana ambacho inabidi uwe nacho ni kuanzia vitu ambavyo unaviangalia kwenye your own Trading strategy, kwa maana labda ni market structure, price action, lakini pia entry execution unazifanyia kwenye time frame gani, labda ni 1 hour, 30 minutes, 15 minutes based on your trading style, right? Ukishajua hivyo kwenye trading plan yako inabidi viwepo, lakini pia risk management, appetite ambayo wewe iko ina resonate na wewe, maybe your risk exposure, utakuwa na risk labda 2%, 1%, 5%, depends na your own trading strategy. Lazima viwepo kwenye your own trading plan. Lakini kitu ambacho ni cha muhimu sana sana sana, je, wewe ni type gani ya trader? Je, wewe ni day trader, swing trader, scalper ama position trader? Lazima uainishe kwenye trading plan yako. Ukishakuwa na hivi vitu ambavyo vitakuwa vinakuguide kwenye trading plan yako, tayari utakuwa na uwezo wa kujisemea wewe mwenyewe kwamba trading strategy baada ya kubacktest, je, win rate yake iko namna gani?
Backtesting nitakuonyeshea step by step guide jinsi ambavyo unaweza uka go through it. Nimechagua pair ya GJ, lakini pia nitakuonyeshea platforms ambazo most of time nazitumia nikiwa nafanya backtesting na vitu ambavyo ninaviangalia, right? So kitu cha kwanza ni platform ambayo unaitumia kufanya backtesting. Most of the time natumia TradingView kwa sababu ni more convenient kwangu, even though kuna ya kulipia ambayo ni premium na ndio ambayo mimi personally naitumia. And then kwenye hii platform wananipa different options kama ambavyo nimemention back then. Like option ya kwanza ambayo wananipa na kuwa na hizi data and then nakuwa nafanya like kwenye bar replay mode, like what you see here, nakuwa nafanya bar replay kwenye bar replay. And then the other one nakuwa natumia indicator. Indicator specifically ni kwa ajili ya time sessions. So inabidi niwe najua in the back history ambapo nimeselect kwa ajili ya kufanya backtesting, kama ilikuwepo ni time session, maybe New York session, London session au time session ambayo ilikuwepo ni convenient kwangu ili kujua the actual strategy ambayo na test kama itakuwa convenient kwenye hizo exactly time session, right? The other area ni time frames. So kwenye time frame hapa kama unavyoona, most of the time huwa natumia top down analysis. Kwa lazima nianzie kufanya analysis kuanzia high time frame kubwa, time frame kubwa kuja lower time frame kwa ajili ya confluence na entries. That's it. And then baada ya kuona hivi vitu, kuna hichi hapa kitu hapa chini nikiwa nafanya niko kwenye bar replay mode, hii ndo inanipa kwa ajili ya ku select maybe naweza nikafanya settings aina yoyote tu hapa ili market ikawe inaenda upande ambao mimi nakuwepo ninataka kulingana na settings zake. Alright. So hiyo ni hatua ya kwanza, lazima nijue platform ambayo naitumia kwa ajili ya kufanya backtesting. Then kitu kingine inabidi nikuambie kwamba inabidi nitumie trading plan. Lazima niwe na trading plan kwamba vitu ambavyo na vitest, je, vinafanya kazi ni vitu gani, right? Kwenye key for backtesting nitatumia hii checklist point ambayo naita ni ninja checkpoint. So kwa ninja checkpoint hii ndo inaainisha my trading strategy, kwa maana lazima nianzie kwenye higher time frame na vitu ambavyo unaviangalia ni supply and demand, signals ni price action, nazitumia kama confluence, risk management, mimi ni risk taker, lakini trading style ni day trading na swing trading. So kwenye data ambazo nitazicollect lazima ziwe zina ingia humo ndani, right? So baada ya kuona hivyo vitu, hii by the way ni Notion, kama ambavyo nimemwambia natumia Notion. Kitu kingine lazima nijue namna ambavyo nita track sasa. Na track vipi hizi data? Kuna hii platform kwenye my Excel unaweza ukachukua hii format ambayo nimeainisha, even though hii nilikuwa naitumia kwa ajili ya kufanya forward testing, lakini pia naweza nikatumia kwenye back testing. So inakuwa ina track my records kwamba kila trade inayo take na i enter kama ambavyo nitakuonyeshea hapo baadaye. So nakuwa na track records. Hii ilikuwa ni kwa ajili ya forward testing kama nilivyosema, nilikuwa na start balance na end balance. And then actual, okay, nadhani sikuimalizia, lakini kwenye trades, mfano kwenye trades hapa nimeweka trades na profit and loss, right? Kwamba kati ya trades ambazo nimetake, je, how many trades ambazo nimetake? So naweza nikasema nina first trading day, second trading day. Okay, njoo hapa.
Kwenye backtesting. So backtesting, kitu cha kwanza kama nilivyosema, hii ni GBP JPY. Nimeselect GBP JPY, nitaangalia at least performance ya last 6 months. Kwa last 6 months ndio nitakuwa natafuta entries. Na jinsi ya kufanya, angalia kwenye backtesting mode hapa. And then utakuja kwenye bar replay, utaselect area ambayo unataka wenye ufanyie backtesting. Kwa kama nilivyosema, nitachagua 6 months back. So hii candle moja hapa ni 6 months, so nitatoa hii 6 months, then itakuwa hivi. Kwa nikiwa kwenye lower time frame nitakuwa nacheza kwenye 6 months only, nione performance ya strategy yangu iko namna gani. And then number 2, lazima nifuate checkpoints. So checkpoints zangu hapa zinaniambia my trading strategy na base kwenye supply and demand, lakini signals ni price action na confluence kwenye lower time frames. Kwa hiyo nitakuwa natafuta supply and demand, natumia supply and demand kwenye lower time frames, kwenye higher time frame, kwenye top down analysis. Kama ambavyo nimesema, mara nyingi mimi strategy yangu natumia ni supply and demand na price action. So nikiwa nafanya entries lazima ni base kwenye hivyo vitu. Alright. So hii ni top down analysis. Kama mnavyoona hapa, hii ni higher time frame na inanionyeshia kwamba market ilikuwepo ina trend on the upside like this. Inaonekana uzuri kabisa kwa maana tumekuwepo na higher time frame. Kwenye higher time frame tumekuwa na bullish market structure kwa sababu market imekuwa ikitengeneza hizi lowers, highs, low, highs, lowers, highs, low, high, low mpaka na kuendelea. Lakini wapi ambako tunaelekea, lazima nijue wapi ambapo tunaelekea, right? Tunakoelekea basically, yani high right juu, lazima niweke points wapi ambapo tumetoka na wapi ambapo tumeelekea. Kwenye higher time frame naona tumetoka huku tunaelekea huku juu. So basically hii ni higher time frame kwenye monthly. So nikiwa kwenye lower time frame inabidi nianze kutafuta buying opportunities mitaa hii mpaka kufika sehemu ambapo nitakuwa nimeona right now ndo tunakoishia, right? Na sasa hivi hii ni weekly time frame. So kwenye weekly time frame ninachokiona kitu gani? Naona ni kwamba market ilikuwepo inaendelea kuwa na bullish market structure. Unaweza ukaona hapa tulipata breakout structure na tuna hii push, tukaendelea kutengeneza hii lower, tuka break structure, right? Now tupo mitaa hii hapa ambayo inabidi niweze kurefer kwamba huku nyuma mitaa hiyo kuna kitu gani. So naweza nika pick any point ambayo naona itakuwa ina resonate na nitaweka kipande hicho. So basically market inaweza ikafika mitaa hiyo. So nikiwa kwenye lower time frame inabidi niwe natafuta buying opportunities. Naweza nikafanya kitu kama hiki. Na hii hapa ni kwenye weekly. Kwenye weekly kitu ambacho nakiona ni kitu gani? Naona ni kwamba tuna hii low na market ilifanya hii break of structure hapa na tuna hii candle formation ambayo ni ya the previous week. So naweza nikafanya kitu kimoja cha kuainisha this area here kuwa kama my liquidation point kwa sababu ni weekly, ili niweze kutake buying opportunities. Kwenye weekly, what do we see? Kwenye weekly hii hapa ni tayari ni daily. So kwenye daily kitu ambacho nakiona ni basically tuna a break of structure mita here hapa, which is straightforward. And then tuna hii tap hii ambapo ndo market mpaka sasa hivi bado ndo iko hapo. So nikiwepo naangalia buying opportunities lazima nizingatie vitu kadhaa. Kumbuka sitaki kutoka nje ya structure ya uptrend. Kama hii hapa still ni uptrend market structure. So na hii ni kwenye daily. Now kwenye 4 hours inabidi nianze kutafuta je, wapi ambapo naweza nikafanya entries kuanzia mitaa hiyo hapo ambao market ipo kwenye strong uptrend. Ukiangalia structure yake tuna here hapo ndo breakout structure, and then tuna hii point ambayo unaona market tayari imesha kuja ku grab hizo points, and then at same point tuna hii kama breakout structure na tuna hizi low. Now at this point kwenye hii structure inabidi angalie kwenye daily So kwenye daily, kwa sababu market ipo kwenye uptrend, strong uptrend ya namna hii. Na kwenye lower time frame inabidi at least nione kuna presence ya sellers, alright, ili niweze kupata pullback, sababu hii market ipo kwenye bullish, so siwezi nikaingia just from any area ambayo nitakuwa naona tayari haijalisona, right? So mara nyingi inabidi ni kama market ipo namna hii, nisubiri market ifanye pullback ya namna hii ili niweze kutake entry nzuri, alright? Sawa, so nitakuwa nasubiri kitu cha namna hii. So kwenye lower time frame inabidi nitafute structure ya hivyo. Na nita switch kwenye 4H kwa sababu hii ni daily time frame. So kwenye daily time frame, kwenye 4 hours ninaona tayari kuna structure ambayo naona inaendana na my presence kwa sababu naona kuna hii breakout structure hapa. Alafu at same time kuna hii candle formation. So takachokifanya hapa nita highlight this area here. Nitaweza ku highlight this area here ambayo market ndio ilifanya like kama breakout structure, you see? Hapa tuna clear breakout structure, this one here, and then tuna hii point hapa ambayo market haijai kurudi, ambayo ndio liquidation point. So basically nikiwa natafuta opportunities za kubuy inabidi ziwe ndani ya hii zone hapo. Right? So naweza nika switch kwenye lower time frame zaidi ambayo inaweza ikawa 1H, tafuta je, ni eneo gani ambayo litakuwa linaendana na mimi hapa ili niweze kutake entries. Ngoja niingie kwenye 45 minutes, nadhani itakuwepo iko clear. Right? Kumbuka hapa natafuta buying opportunities. And then point ambayo naiona hapa ni this area here, sababu naona inaendana na clear point. Naweza nika delete hiyo. Hii ndo my equilibrium point ambayo siwezi ku take entry hapo, so itabidi nisubiri at least nione kitu fulani. Kumbuka tunafuata our checkpoints kwamba tumeanzia kwenye higher time frame, tunaangalia supply and demand, signals ni kwenye lower time frame, risky tuna take risky takers, okay, high risk trades. So naweza nika forward test hapa nikajua je, pullback ambayo inatokea hapa kuna kitu gani. Naona hapa tayari market like tayari, nionyeshe hii point hapa ni point ambayo nikitaka kufanya entry mitaa hii mpaka nione confluence, ila ya chini zaidi hapa ndo high probability. And check kuna hii, naona tayari market isha react mitaa hiyo. So hapa naona kama imefanya breakout even though hii sio pure breakout. Kwenye 1 hour this happened boy, haiendani mimi na strategy yangu kwa sababu nilichokuwa nataka ni take entry at least nearby this liquidation. Hizi ndo high liquidation points ambazo naona buyers ndo walikuwa wana jump in kwenye market. And then hii point tunaita ni liquidation point by sio high probability area. So what I love to do, inabidi nisubiri at least humu ndani. Why? Because strategy ambayo natumia inaniallow me kufanya entry inside the certain zone. So like this is where there is my highest area ambayo nitakuwa nafanya entry. So let me delete all of this ili uweze kuelewa nachokimaanisha. Let me remove this. Yes, so nifute hii kila kitu and then hii ndio ilikuwa my highest, my lowest point ambayo naweza nikaangalia buying opportunities this area here. So basically nita highlight kwa sababu hii ni 1 hour time frame, nitakuwa na take entries the moment market ikija mitaa hiyo. You get it?
Entry strategies naweza nikatumia kuna hii confluence, naamini sana market inaweza ikarudi hapa kwa sababu ya hizi liquidity, and then kuna hizi highest liquidation point kwa sababu hii ndio high probability demand level. So nitafanya hivi kwenye lower time frame naweza nikaweka at least my stop loss iwe below hii line, ndio maana nimeweka hapo, and then my take profit at least iwe mita hii hapa. Risk reward ratio ni 1 ratio take profit 1 ratio at least 1 ratio 3, then naweza nika 1 ratio 3, which is fine. So let's wait, nita play hapa by replay nijue what happened. Nikiona market ime break this area here, manake inataka grab all of these liquidities humu ndani. So inabidi pia nijue ilikuwa ni time session gani. Now I will have to use my indicator nijue je, ilikuwa ni mchana au ilikuwa ni usiku. So naweza nika input my indicator here. So kwenye indicator inabidi nadhani tumeingia mara mbili. Let me delete one. Remove indicator. I have to import this. Yes, and settings na trade London na New York, Tokyo sitaki, and Sydney pia sitaki. So lana niko na London na Tokyo. So hizi kelele zote zilitokea usiku ambao hata sio time session yangu, right? So let's play bar replay here, na hii ni kwenye 1 hour. Hizi collection zote zimetokea usiku. So this is London session already. Hii ni London session. Now always GBP JPY inakuwa active kwenye London session. Lakini je, hii ni point ambayo ina resonate mimi kufanya entry? No. Why? Because I'm waiting for market to come here. So inaweza ikatokea maybe during New York session, you never know. So let me play bar replay. Yes, naona market inaelekea kufanya breakout. Kuna hii kind of formation ambayo ni kwenye 1 hour, naona ime create. So let's see what happened. Yes. So ilikuwa ni kwenye New York session right now. Kwenye New York session tayari kama nimeset pending orders, tayari entry zangu zimesha kuwa executed. So tukija kwenye what we are always looking for here, tumeangalia supply and demand, signals, price action na confluences, risk management, risk taker, trading style ni day trading. So inabidi pia ni consider kama hii trade inaweza ikawa for day trading. Na hii imekuwa executed during New York session. Ukaona hii ni kwenye New York session. So inabidi niangalie, je, hii itakuwa for swing au for day trading. Now mara nyingi inakuwa ni ngumu pia kujua kama itakuwa ni for day trading. Why? Because ya market movement. Kwenye 45 minutes tayari candle formation ishakuwa confirmed, ambao ni high probability candle formation. So let's see what happens next. Yes, so at this point still ni New York session, manake hii ni risk reward ratio of how much? Naweza nikasema hii ni 1 ratio 2, so naweza nika break even ili kama ni for swing then it hit my take profit targets. Mpaka hapa take profit target itakuwa ni pips 100. Let's see. Yes, itakuwa ni 100 pips, ambao risk reward ratio yetu itakuwa ni 1 ratio 1 ratio 3, 1 ratio 4, ambao ni hii itakuwa ni swing kwa sababu ya hii volume ambayo imetokea hapa, basically itakuwa ni for swing. So let's see what happened. Yes, so unaweza ukaona New York session ikikaribia kuisha, market movement volume inakuwa down. Okay, so let's see. Yes, so still London New York session ijaisha, and final take profit target inakuwa imehit, lakini profit target imehit kwenye session ambayo sio ya kwake, which is not bad, maanake inakuwa nime break even kwenye my what, my MT4. Now to make it to make sense, hii kitu ili make sense, manake kwenye journal yako inabidi uhakikishe umeweka kabisa kwamba hii trading setup what, hii ilikuwa ni trading setup 1 ambayo ilikuwa ni ya kubuy ama ya kusell, ilikuwa ni ya kubuy.
Duration unaweza ukaweka whatever you want, so naweza nikaweka maybe whatever you want, at least maybe 24 hours. Yes, nitaweka 24 hours. And then profit or loss, ilikuwa ni profit or loss, utaweka wewe mwenyewe. So mfano kama hapa na assume tu labda ilikuwa ni dola 500.
So kama ambavyo nimesema mara ya kwanza, trading strategy mara nyingi lazima ufanyie backtesting. So backtesting ndio ile inakupa confidence ya wewe kuja live kwenye market. Ukishakuwa na confidence kwenye market kwamba tayari natumia hivi vitu, inabidi uanze kuifanyia forward testing. So forward testing ndio ile kutumia live data. Live data kwa maana sasa hivi market imefunguka, una vitu vyako ambavyo umeviainisha kwenye your own trading plan, then unavi execute. So ili uweze kujua namna ambavyo strategy yako ina win tukiachia zile backtesting, kwa sababu kwenye backtesting hamna emotions. Backtesting hamna emotions wala hau execute trades live. So kwenye forward testing una execute trade live, unajitest wewe mwenyewe psychology kwamba je, unaweza kuhandle psychology ya kuhold trade mpaka hit targets? Je, unaweza kuhimili zile volatilities mpaka take profit na hit? Hizo ni kwenye forward testing. So kitu ambacho ni cha muhimu sana unapokuwa unafanya forward testing, hakikisha una link your own trading account na platform yoyote ambayo itakuwepo ina quality in real time basis, ambao mara nyingi wanapendekeza utumie hii platform tunaita ni My Forex Book. So My Forex Book unaweza uka connect your own broker account ama account yako ya MT4 ama MT5 wakati ambapo unaendelea kutrade. So unaweza ukajipea muda labda ndani ya miezi 6 ama ndani ya miezi 3 kujua progress wise uko kwenye real account. Achana na demo. Demo account haita kufanya uweze kujitambua wewe mwenyewe psychologically vipi ambavyo una behave. Mark my point here, demo account haita kutest wewe kujua psychologically how stable you are. Real account ndio itakutest wewe mwenyewe ujue psychologically how you behave when you are in a loss, lakini pia when you are in the profits. Mark my words, demo accounts haimaanishi haina msaada. Inao msaada mkubwa sana, especially kwa watu ambao bado hawajajua jinsi ya kuexecute trades in real time, kwa maana labda hajajua MT4, MT5 zinavyowaka. So literally lazima utatumia demo account ambayo hii tunaziita ni demonstrations account, ambao wanakupa visual money, sio real money, hauwezi uka withdraw, right? So lakini kama tayari ushajua hizo basics, hauwezi ukaanza kutumia demo account. Jitahidi utumie real money ili ujitest wewe mwenyewe psychologically, alright? Hicho ni kitu cha muhimu ambacho inabidi ukizingatie, na hivi ndo vitu vya muhimu ambavyo inabidi uvizingatie. I guess hii video itakuwa ime make sense kwenye progress yako. Shout out, don't forget to hit hiyo subscribe button, lakini pia kushare unapo like ama kushare ama kucomment, unaipa algorithm YouTube kurecommend hii video. Don't forget guys, next one nita release the other video ambayo itakuwa inaelekezea how much you should take in your trading journey kama process. See you. Salute.